Milio ya honi za pikipiki ikilia kuashiria furaha kwa madereva bodaboda, vigeregere kwa akina mama wajasiriamali waliofanikiwa kupata mikopo ya halmashauri. Hapa wanaeleza manufaa walioyapata kupitia mikopo hiyo, ikiwa ni awamu ya tatu wananufaika na asilimia 10 zinazotolewa na serikali.
Tuliwahi kupata mkopo wa awamu ya kwanza kiasi cha shilingi milioni 55, tukarejesha kwa uaminifu, tulinunua pikipiki, tukapata manufaa ya kuzitunza familia zetu, watoto wetu wanasoma, tunakula vizuri, tunalala vizuri.
Wito wao mkubwa kwa serikali ni kuendelea kutenga fedha hizo ili kila mwananchi aweze kunufaika na mikopo hiyo.
Tunawashukuru sana na mikopo hii tunaomba iendelee kuwepo, hata wenzetu waendelee kunufaika kama tulivyonufaika sisi.
Mkurugenzi wa halmashauri hiyo Semistatius Mashimba anasema halmashauri inatenga fedha za kutosha kutoa mikopo hiyo, huku mkuu wa divisheni ya maendeleo ya jamii wilaya Victoria Moses anaeleza lengo lao ni kuhakikisha wananchi kupitia vikundi vyao wananufaika kiuchumi.
Fedha ambayo tayari tumeshaitenga iko bilioni 1 milioni 300. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza tu kwa utekelezaji wa robo ya kwanza. Tunaendelea kufanya elimu, lakini uhamasishaji na pia zaidi kuwapangia uratibu mzuri wa kufanya biashara makundi yetu haya, kuhakikisha hiyo fedha bilioni 1 milioni 3 ambayo tunayo tayari tumeiweka kwenye akaunti ya asilimia 10 inatumika vizuri.
Wajibu wa kuendelea kusimamia na kuhakikisha kwamba mikopo hii inakwenda kutekelezwa kulingana na mipango biashara ambayo vikundi hivyo iliandika, ili pia waweze kufanya kazi kwa ufanisi, wapate tija na mwisho wa siku waweze kufanya marejesho kwa wakati.
Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Elia Kagoma anatoa wito kwa wanufaika wa mikopo hiyo.
Nendeni mkatumie rasilimali fedha kwa utaratibu unaotakiwa. Nendeni mkatumie vyombo vya moto kwa utaratibu unaotakiwa.
Katika mikopo hiyo vikundi vya wanawake 11 vimepata shilingi milioni 198.2, vikundi vitano vya vijana wamepata milioni 195, pamoja na vikundi vitano vya watu wenye ulemavu wamepata shilingi milioni 100.